Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Napenda kukukaribisha katika kipindi hichi kizuri kabisa ambacho Mungu ametupa nafasi siku ya leo, ambapo tutakwenda kujifunza mambo mengi yatakayotusaidia na kutujenga katika maisha yetu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema aina ya mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke. Aina ya mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke. Na katika somo hili litawasaidia sana vijana wa kiume ambao mnajiandaa kuingia kwenye maisha ya ndoa kuweza kujitathmini na kuangalia aina ya watu mlio nao katika mahusiano, kama wana sifa au vigezo ambavyo neno la Mungu inaviweka wazi kwa ajili ya mtu anayefaa kwenye nafasi ya kuwa mke. Lakini pia wadada mnaojiandaa kuingia katika maisha ya ndoa na wale mliopo katika mahusiano, itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuweza kujitathmini na kuona ni maeneo gani ambayo tunapaswa kujiongezea thamani. Jambo la muhimu ambalo nataka kila kijana aweze kufahamu na kuelewa ni hili. Vijana wengi wamekuwa wakitumia gharama kubwa na maandalizi makubwa katika sherehe za ndoa siku ile ya harusi, lakini wamekosa muda wa kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi yatakayowasaidia kujitathmini na kujua thamani ya watu walio nao na kama je wanafaa kwenye nafasi ya kuwa mke au kuwa mume, na badala yake wamewekeza nguvu katika sherehe ambalo ni jambo la siku moja, na mwisho wa siku wanakuja kuingia kwenye maisha ya ndoa na kugundua ya kwamba wameingia katika mahusiano ama wameingia katika jambo sahihi na watu wasio sahihi. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza tutaanza kujifunza mambo mbalimbali yanayoweza kukusaidia kutambua aina ya mwanamke ambaye anafaa kuwa mke katika maisha yako. Katika title hii nimejaribu kuzungumza nikasema aina ya mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke. Tuna maneno kama matatu hivi katika title hii. Tuna neno mwanamke, tuna neno mke na tuna neno nafasi. Ni muhimu tufahamu kwamba si kila mwanamke ana sifa ya kuwa mke. Si kila mwanamke ana sifa ya kuwa mke. Yaani kuwa na jinsia ya kike sio kigezo cha kutosha kusema kwamba huyu mtu anafaa kuwa mke. Lakini pia nimezungumzia kipengele cha nafasi. Ni muhimu tufahamu jambo hili. Mara nyingi tunapotaka katika maeneo mbalimbali kwenye maisha kuwapa watu nafasi au kuwapa watu kuingia katika nafasi fulani kwenye maisha yetu, tunakuwa na vigezo mbalimbali ambavyo tunaviangalia. Na mara nyingi vigezo hivi tunavitazama kulingana na malengo, mipango na makusudi tuliyojiwekea katika maisha. Na kwa sababu hiyo tunajikuta kwamba tunakuwa na vigezo tunavyovitazama na kuviangalia vinavyotusaidia kuwapata watu sahihi katika nafasi husika, ambao wanapokaa kwenye zile nafasi wanaweza kusababisha matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Lakini inapokuja kwenye swala la nani wa kuoa, nani wa kuolewa naye, vijana wengi wamekuwa wakipuuza kuangalia nafasi hiyo kwa umakini ili kutoa fursa kwa watu ambao wanakidhi vigezo vinavyotakiwa. Lakini ainuliwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu neno la Mungu lina maelekezo yote yanayoweza kutusaidia kujua ni mtu wa aina gani anayefaa kuwa mume na ni mtu wa aina gani anayefaa kuwa mke. Na ninaomba pia vijana katika utangulizi huu waweze wafahamu kwamba jambo hili, wakati mwingine tuna watu tunaowapenda sana na tunatamani sana kuwa nao katika maisha, lakini tunapowaleta na kuwatazama kwenye nafasi ya kuwa mke, tunakuja kugundua ya kwamba hawatoshi katika nafasi hiyo. Na pale unapogundua jambo hilo na moyo wako ukaridhika, ni vizuri kufanya maamuzi ya umakini ili usije ukafanya maamuzi yatakayokugharimu siku zote za maisha yako. Na ndiyo maana ukiangalia kwenye Biblia unakuja kugundua kwamba kuna wakati ambapo Mungu alikuwa amemkataa Sauli. Samueli alikuwa anampenda Sauli, lakini Mungu akamwambia kwamba nimemkataa na nimejichagulia mtu mwingine. Mungu yuko serious sana anapoamua kuwapa watu nafasi katika mambo mbalimbali, kwa sababu unapomweka mtu kwenye nafasi, nafasi ile itaamua mambo mengi katika makusudi na malengo ulionayo. Na hii ndiyo sababu mabinti wengi wamekuwa wanashangaa na kujiuliza. Unakuta anakaa na kijana kwa muda mrefu kwenye mahusiano, aidha miezi 6, aidha miaka 2, 3, 4, na wengine wanaenda mpaka 5. Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kijana anafanya maamuzi ya kumuoa msichana ambaye amefahamiana naye kwa muda mfupi, ili hali anamwacha mtu ambaye amesafiri naye kwa umbali mrefu katika safari yao ya maisha. Wengi wamekuwa wanajisikia vibaya na kuumia, wasijue kwamba wanaume ni watu ambao anapofika kwenye maamuzi ya nani awe mke wa maisha yangu, nani awe mama wa watoto wangu, nani awe mlezi wa familia yangu, huwa wanakuwa na akili timamu na wanafanya maamuzi makini ili wasije wakapoteza nafasi hiyo ambayo haitakuja kujirudia katika maisha. Na mbaya zaidi, wakati mwingine wanaume walio wengi anaweza kabisa akagundua ya kwamba haufiti kwenye nafasi ya kuwa mke, lakini anaendelea kuwepo na wewe kwenye mahusiano kwa sababu anajua anapata nafasi ya kukutumia kama unampa mwili wako, anapata nafasi ya kujifurahisha na wewe, huku akiendelea kusubiri wakati ambapo mtu anayehisi na kumuona ni sahihi afike. Na anapofika hafanyi maamuzi mara mbili, ndani ya muda mfupi anabadilisha mawazo na kuoa mtu anayemtaka. Kwa hiyo ni muhimu sana mabinti zangu kujitathmini na kujiangalia kwa makini na kujiongezea thamani ili kuweza kutosha katika nafasi ya kuwa mke. Sasa tukajaribu kwenda kuangalia aina mbalimbali za wanawake wasiofaa katika nafasi ya kuwa mke. Katika somo hili naomba vijana mnaojiandaa kuoa mjitathmini na kuangalia, lakini pia mabinti mliopo kwenye mahusiano na wale mnaotarajia kuingia, hebu mjitathmini na kujitazama katika eneo hilo. Aina ya kwanza ya wanawake wasiofaa kuwa mke ni mwanamke asiyemcha Mungu. Mwanamke asiyemcha Mungu. Naomba niwasisitize vijana, ukigundua mwanamke unayetaka awe mke wako hana moyo wa kumcha Mungu, mwanamke huyo hata kama anakuvutia machoni pako, na kushauri tu ni heri umwache aende kwa wengine, lakini usije ukamfungulia mlango katika maisha yako kwa kumuoa, ukifikiri ni kwa faida yako, kumbe ni kwa hasara yako mwenyewe. Ukisoma maandiko kwenye kitabu kile cha Mithali 31 na mstari wa 30. Mithali 31 mstari wa 30, Biblia inasema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Nijaribu kuzungumza vitu vingine viwili hapo vitakavyokusaidia. Jambo la kwanza, usioe yoyote. Ni muhimu kuoa mwanamke ambaye unamfurahia. Ni muhimu kuoa mwanamke ambaye unampenda. Ni muhimu kuoa mwanamke ambaye ukimuona moyo wako unajisikia furaha ndani kwa kuwa naye. Lakini ni muhimu uende mbele zaidi kwa kuangalia kiwango cha uchaji wake wa Mungu katika maisha. Na ninaomba niwape angalizo vijana. Wengi wanafikiri mwanamke anayemcha Mungu ni yule anayetumika kanisani. Mwanamke anayemcha Mungu ni yule anayeonekana anahudhuria ibada na kwenda kanisani. Vijana wangu, naomba niwape angalizo sana. Naomba niwape angalizo hili. Makanisa sasa hivi yana wadada wengi ambao wapo makanisani kimkakati. Si kwa sababu wanampenda Mungu, ila wapo wakiwa na matazamio na matarajio fulani ambayo wanataka kuona yanafanyika au yanatekelezeka kwenye maisha yao. Kwa hiyo wapo kimkakati wakijaribu kupretend na kuonesha ya kwamba wana moyo wa kumcha Mungu na moyo wa ibada ya kweli, lakini kimsingi haiko hivyo moyoni mwao. Wana mambo wanayoyataka kuyafanikisha, na wakishayafanikisha kwenye maisha yao, mwisho wa siku wanajikuta wanaanza kuonesha hali halisi walio nayo. Na katika kipengele hichi cha mwanamke asiyemcha Mungu, tutaenda kuona zaidi kwa kina mwanamke amchaye Mungu ana sifa gani. Kwa hiyo usidanganyike na uzuri wa mtu pekee. Usidanganyike na mambo ya mtu peke yake. Usidanganyike na utumishi alionao kanisani. Utumishi sio kiwango pekee Cha kutosha kufikiri kwamba mtu anamcha Mungu. Na labda niwaambie jambo hili litakalowasaidia vijana. Utumishi haujawahi kuwa mbadala wa nafasi ya mabadiliko ya tabia kwenye maisha ya mtu. Kanisa sasa limejaa watu wengi ambao ni watumishi, lakini wana tabia ngumu na tabia za hovyo ambazo zipo sirini wamezificha, lakini wanapotokea mbele za watu wanajionyesha ya kwamba ni watu wema na ni watu wanaofaa sana. Sasa ili uweze kumjua mwanamke anayemcha Mungu, nimejaribu kuelezea mambo machache tu ama sifa kadhaa hapa ambazo zinaweza kukusaidia kumjua mwanamke anayemcha Mungu. Mwanamke anayemcha Mungu ana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, hayupo tayari kutengeneza uhusiano wake na mtu kwa gharama ya kuharibu mahusiano yake na Mungu. Sifa mojawapo ya mwanamke anayemcha Mungu ni mwanamke ambaye hayupo tayari kuharibu mahusiano yake na Mungu kwa kulipa gharama ya kutengeneza mahusiano yake na mtu. Leo kumekuwa na changamoto kubwa sana. Mara nyingi mabinti wengi wanapoingia kwenye mahusiano wako tayari kushusha viwango vya uadilifu kwenye maisha yao. Wako tayari kumdhalilisha Kristo kwenye maisha yao ili kuwavutia watu wapate nafasi ya kuwakubali na kuwaoa na kuwa wenzi wa maisha. Mtu ambaye yuko tayari kumpoteza Mungu kwa ajili ya kukupata wewe, uwe na uhakika kuna siku atakuwa tayari kukupoteza wewe na kumpata mtu mwingine. Kwa hiyo sifa mojawapo ya mwanamke anayemcha Mungu ni yule ambaye hayupo tayari kupoteza uhusiano wake na Mungu kwa lengo la kutengeneza mahusiano yake na watu. Sifa ya pili ya mwanamke anayemcha Mungu ni kutambua mipaka yake. Kutambua mipaka yake. Ukweli huo unaonekana kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 15. Samueli wa pili 13 8 mpaka 15, Biblia inasema, akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaiona mikate. Akalitwaa kaango akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani, nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huo, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale ya mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Tunamuona hapa Tamari alikuwa ni mwanamke ambaye alijua mipaka yake. Alienda kumtembelea ndugu yake akiwa na nia nzuri, kwa sababu alijua kwamba anaumwa, lakini asijue kwamba kwa ndugu yake ule ulikuwa ni mtego ambao alikuwa amemkusudia kumbaka kwa siku hiyo. Na tunapoangalia maandiko katika Biblia hapo, Biblia inatuonesha wazi ya kwamba alipofika ndugu yake, alipotaka kumtendea jambo lile, ndipo Biblia inasema binti huyu akamwambia, kwa nini ufanye jambo hili? Mbona ziko taratibu zinazotakiwa? Ikiwa ni kweli unanipenda, ikiwa ni kweli unataka niwe mke wako, fata taratibu, nenda kwa baba, kamweleze, kamwambie, na nina uhakika baba hato kukatalia jambo hili. Wanawake wenye kujitambua huwa wako tayari kuweka mipaka kwenye maisha yao, na ili mtu anapokuja na kutaka kwenda zaidi ya ile mipaka aliyojiwekea, ana uwezo wa kusema hapana. Kanuni na taratibu zinazotakiwa kufuatwa ni 1, 2, 3 na 4. Ukimuona binti hayuko tayari za taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili muweze kuoana katika kanuni na taratibu zinazotakiwa, Tambua wazi ya kwamba mwanamke huyo sio mcha Mungu, na hata kama utamuoa ni kwa hasara yako mwenyewe, na kuna siku hautaamini mambo yale ambayo ataweza kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anayemcha Mungu anajua mipaka yake, anajua nini anatakiwa kufanya na nini hapaswi kufanya kwenye maisha yake. Lakini katika fundisho hilo pia kuna angalizo kubwa sana ambalo tunaliona hapa likiwa linajitokeza katika andiko hilo. Tunaona kwamba kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki, mwisho wa siku Tamari aliweza kubakwa na kaka yake, kwa sababu kaka yake alikuwa na nguvu, na katika mazingira yale hapakuwa na mtu wa kumsaidia. Ninaomba mabinti mfahamu jambo hili. Kila wakati unapokuwa katika mahusiano, epuka sana kutengeneza mazingira yasiyo rafiki yanayoweza kutengeneza vishawishi vya kutendewa matendo kinyume na neno la Mungu kwenye maisha yako. Wakati mwingine wadada wamekuwa wakiwaamini vijana wa kiume kwa haraka kwa sababu aidha ni mtu wa kanisani, kwa sababu aidha ni mtu wa huduma, kwa sababu aidha anamuona ni mstaarabu. Naomba nikwambie jambo moja. Simba ni simba tu. Naomba nirudie. Simba ni simba tu. Ile kwamba umekutana na simba na kukaa pamoja naye na hajakulalua, hajaonesha kutaka kukushambulia, haiondoi ukweli ya kwamba simba ni mkatili na ni mkali. Kwa hiyo kila wakati unapowaona vijana wa kiume, waone kabisa ya kwamba ni kama simba, hata kama anaonesha anampenda Mungu, hata kama anaonesha ni mtakatifu sana, hata kama anaonesha ni mtu wa maombi na kumcha Mungu sana. Ni vizuri kuepuka mazingira ambayo yanaweza yakasababisha ukaliwa asubuhi kweupe na watu wanakuja kuambulia damu kama ishara ya kwamba kuna mtu alitafunwa. Ni jambo la hatari sana na ni jambo la msingi kwa msichana anayejiheshimu, msichana anayejua mipaka yake, kuepuka mazingira hatarishi yanayoweza kuhatarisha hali ya mahusiano yake. Lakini pia sifa nyingine ya msichana anayemcha Mungu, ndani yake anakuwa amebeba tunda la Roho Mtakatifu ambalo linaonekana kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Wagalatia 5:22 mpaka 23, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Natamani tuendelee zaidi katika sifa ya pili ya mwanamke asiyefaa kuwa mke. Sifa ya pili ya mwanamke asiyefaa kuwa mke ni mwanamke asiyeweza kuyaongezea maisha yako thamani. Ni mwanamke asiyeweza kuyaongezea maisha yako thamani. Ni vizuri sana vijana wa kiume mfahamu jambo hili mnapotaka kufanya maamuzi ya kuoa. Haifai kuchukua kitu kisicho na thamani kwa gharama kubwa. Haifai kuchukua kitu kisicho na thamani kwa gharama kubwa. Hiyo huwa inaitwa hasara. Kama kwenye maisha ya kawaida hatuwezi kununua vitu visivyo na thamani kwa gharama kubwa, ndivyo haifai kumpa maisha yako ama kukubali kwenda katika safari ya maisha yako siku zote zilizobaki na mtu ambaye hawezi kuyaongezea maisha yako thamani. Tuangalie ukweli huo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 18. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipokuwa anamleta mwanamke kwenye maisha ya Adamu, alimleta si kwa sababu Adamu alikuwa mpweke, bali ni kwa sababu Adamu alikuwa peke yake. Naomba nirudie tena. Mungu alipomleta mwanamke kwenye maisha ya Adamu, hakumleta kwa sababu Adamu alikuwa mpweke. Alimleta kwa sababu Adamu alikuwa peke yake. Na alipoletwa, aliletwa kama msaidizi.
Mtu ambaye atashirikiana pamoja na Adamu katika kufanikiwa kwenye malengo na makusudi ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yake. Unapofanya maamuzi ya nani awe mke wako, angalia uwezo wake katika kushirikiana katika lengo na makusudi ambayo unataka kuyakamilisha kwenye maisha, na kuona je, anaweza akafaa vya kutosha kwenye nafasi hiyo. Ni watu wachache sana ambao wanajiuliza maswali haya ya msingi, na kwa sababu wengi hawajiulizi, wanakuja kugundua baadaye wakishakuwa wanaishi pamoja ya kwamba nimeingia kwenye jambo sahihi na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana unapofanya maamuzi ya nani awe mke wako, lazima uangalie uwezo wake kwenye kushirikiana pamoja na wewe kama msaidizi katika kuhakikisha yale ambayo Mungu amekusudia kuyakamilisha kwenye maisha yako na malengo uliyojiwekea yanaweza kutimia na kukamilika namna inavyotakiwa. Na ni muhimu tufahamu jambo hili. Baadhi ya wanawake wamekuwa wanapitia katika nyakati ngumu sana kwa sababu wanaume wamekuwa wakiwadharau na kudhani kwamba mwanamke ni mtu asiye na uwezo. Mwanamke ni mtu asiye na kitu chochote anachoweza kuongeza kwenye maisha yangu. Jambo hilo si kweli na unajidanganya sana. Naomba niwaambie wanaume jambo hili litakalowasaidia. Njia rahisi zaidi ya kuwa maskini na kushindwa kufanikisha mambo mengi katika maisha yako ni kudharau nafasi ya mke wako kwenye maisha yako. Njia rahisi ya kuwa maskini na kushindwa mambo mengi katika maisha ni kudharau nafasi ya mke wako kwenye maisha yako. Ndani ya mwanamke kuna nguvu ya usaidizi ambayo Mungu ameiachilia ndani yake kwa ajili ya kumsaidia mwanaume. Wanaume wenye kushirikiana na wake zao na kuwapa wake zao nafasi ya kushirikiana pamoja nao katika kufanikisha malengo mbalimbali, wamekuwa wanapiga hatua na kufika mbali kwa sababu kuna neema ya kuwasaidia ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke anapokuwa mke wa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu ya kwamba mke anapokuja katika maisha ya mwanaume anakuja kama mtu msaidizi ambaye amekuja akiwa na uwezo mkubwa ndani yake. Amekuja akiwa na uwezo usio wa kawaida ndani yake wa kuja kushirikiana na wewe katika kufika kwenye hatua zile ambazo Mungu amekusudia kufika. Ni wito wangu kwa wanaume, ni muhimu sana kuwashirikisha wake zenu mipango, malengo na makusudi mlio nayo katika maisha, kwa sababu kuna nguvu ya usaidizi, kuna nguvu ya uwezesho ambayo Mungu ameiweka ndani yao inayoweza kutusaidia tunaposhirikiana nao kwa uaminifu na ukamilifu. Kwa hiyo vijana wangu mnaojiandaa kwa ajili ya maisha ya ndoa na familia, ni muhimu sana kutokuoa mtu yoyote. Angalia namna uwezo wa yule mtu alio nao katika kusimama kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa namna gani anaweza kukaa kwenye hiyo nafasi na akatimiza wajibu wake inavyotakiwa. Na mara nyingi wanaume wenye kutambua nafasi ya mke kama msaidizi huwa wanaona neema ya kufanikiwa kwenye mambo mengi. Kwa sababu gani? Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Kwa hiyo uwepo wa mwanamke kwenye maisha yako kama mke unakupa nguvu katika yale unayoyafanya na kupokea matokeo makubwa katika mambo ambayo yamkini ungelikuwa mwenyewe usingeliweza kufanikisha au kufika katika viwango hivyo. Sifa ya tatu ya mwanamke asiyefaa kuwa mke ni mwanamke mchoyo na mbinafsi. Mwanamke mchoyo na ubinafsi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa 20. Mithali 31 mstari wa 20, Biblia inasema habari za mke mwema, na mstari wa 20 anasema huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Mke mwema ni yule ambaye ana moyo na utayari wa kuhakikisha kwamba anakuwa na moyo wa ukarimu kwa watu, anakuwa na moyo wa ukarimu kwa ndugu, anakuwa na moyo wa ukarimu kwa majirani. Yaani anakuwa, anapozungumza moyo wa ukarimu, maana yake ni mtu ambaye sio mbinafsi, ana uwezo wa kuyaona mahitaji ya wengine na kuona kwamba ninayo nafasi ya kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Lakini pia ni muhimu ufahamu kwamba utoaji na ukarimu ni baraka kwa familia. Mwanamke mwenye tabia ya uchoyo na ubinafsi huzuia malango ya baraka yasipitishe mafanikio kwenye familia. Utoaji na ukarimu ni udongo mzuri ambao mtu anapopanda jambo, Mungu huachilia baraka na mafanikio makubwa. Mwanaume mwenye mwanamke ambaye si mtoaji, mwanamke mchoyo na mbinafsi, uwe na uhakika kuna baraka ya Mungu na neema ya kukusaidia katika mafanikio yako utaikosa. Kwa hiyo wakati mwingine vijana mnaotaka kufanya maamuzi ya nani awe mke wa maisha yako, ni vizuri sana kumpima mtu na kumwangalia kwa ukaribu katika kiwango cha ukarimu alicho nacho. Ukarimu katika watu mbalimbali, ukarimu kwa ndugu zako na ukarimu kwa watu ambao Mungu anawapitisha na kuwaleta kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 11 mstari wa 24 mpaka wa 26, Biblia inasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye sivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, awanyimaye watu nafaka watu watamlaani, auzaye nafaka baraka itakuwa kichwani pake. Kwa hiyo kuna baraka ya Mungu ambayo huwa inaachiliwa kwenye maisha ya watu wanapokuwa wakarimu. Na naomba pia ufahamu jambo hili. Mwanaume asiye na moyo wa ukarimu akioa mwanamke mkarimu atajikuta tu anakuwa mkarimu. Kwa hiyo moyo wa ukarimu alionao mama wa familia unaathiri maeneo mengi sana ya familia. Ni vizuri sana kupima kiwango cha ukarimu cha mtu unayetaka kufanya maamuzi ya kuingia naye kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu maamuzi hayo ama ukarimu ni lango la baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Nataka nimalizie siku ya leo kwa kuzungumzia mambo machache kwenye eneo hilo la ukarimu, na Bwana akitupa nafasi kwa wiki inayokuja tutaendelea zaidi katika sifa hizi. Nataka nizungumze viashiria vya mwanamke mchoyo au asiye na ukarimu. Viashiria vya mwanamke mchoyo au asiye na ukarimu. Jambo la kwanza, kiashiria kimojawapo ni hichi: hapendi kuona unawasaidia wengine. Ukianza kuona mtu uliye naye kwenye mahusiano hapendi kuona unapowasaidia wengine na anajisikia vibaya ama ananungunika, tambua kwamba mwanamke huyo hana moyo wa ukarimu. Kiashiria cha pili cha mwanamke asiye na moyo wa ukarimu ama mbinafsi ni kujisikia vibaya unapoyagusa maisha ya wengine kwa vile ulivyo navyo. Kujisikia vibaya unapoyagusa maisha ya wengine kwa vile ulivyo navyo. Ukiona kwamba kila wakati unapowagusa wengine kwa vile ambavyo Mungu amekujalia na mtu uliye naye katika uchumba anajisikia vibaya ama hafurahii, tambua kwamba mtu huyo ana moyo wa uchoyo na ubinafsi na sio mkarimu. Jambo la tatu ambalo ni kiashiria cha mwanamke ambaye hana moyo wa ukarimu ni kukosa utayari wa kutumia alivyo navyo kukusaidia katika mazingira magumu ambayo anao uwezo wa kukusaidia. Ni kukosa utayari wa kukusaidia unapokuwa umepita kwenye mazingira magumu ili hali anao uwezo wa kukusaidia katika jambo hilo. Ukianza kuona unapita kwenye nyakati ngumu, nyakati ambazo unahitaji msaada, unahitaji wakati mwingine hata fedha, unahitaji wakati mwingine hata ushauri tu, unahitaji namna fulani akusaidie, na unaona kabisa ana uwezo wa kukusaidia na hataki kufanya hivyo, my friend, tambua kwamba mwanamke huyo ana moyo wa uchoyo na ubinafsi na hana moyo wa ukarimu. Endapo utafanya maamuzi ya kumuoa, atazuia baraka na neema za Mungu zisiingie na kupita kwenye familia. Na jambo la mwisho kabisa kwa siku ya leo ambalo nataka tuliangalie katika viashiria hivyo kingine kabisa cha mwanamke mwenye moyo wa uchoyo na asiye na ukarimu ni kutaka kila wakati wewe uwajibike katika maisha yake kuliko yeye kuwataka kila wakati wewe uwajibike katika maisha yake kuliko yeye kuwajibika katika maisha yako, au kwa lugha nyingine kuona kwamba maisha yake ni wajibu wako. Kuna vijana wengi wapo kwenye mahusiano ambayo hawajui hata wanahusiana nini. Yaani kuna viashiria ambavyo unaviona kabisa kama hivi kila wakati mwanamke anaona wewe ndio wajibu wako kwenye maisha yake, lakini maisha yako wewe hana sehemu ya yeye kufanya chochote kwenye maisha yako. Ukianza kuona viashiria vya namna hiyo, tambua ya kwamba mwanamke huyu ana moyo wa uchoyo na hana moyo wa ukarimu. Na ukifanya maamuzi ya kumuoa, utakuwa umezuia baraka na neema ambayo Mungu huiachilia kwenye maisha ya watu wanapokuwa na moyo wa ukarimu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni imani yangu umejifunza, umepokea kitu kitakachokusaidia, na ikiwa utayafanyia kazi mambo haya, basi neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe kukusaidia, kukuimarisha na kukupa hatua ya kuendelea mbele. Mungu wa mbinguni akubariki sana, ukawe na siku njema katika jina.